Yeremia 18, soma hapo haraka haraka.
Amen. Yeremia 18 na mstari wake wa kwanza nitasoma kwa jina la Yesu.
Kanisa itikia, sema amina.
Amen. Maandiko yanasema neno hili ndilo lililomjia Yeremia
Ndio. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema,
kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ushuke mpaka nyumba ya mfinyanzi,
Yeremia, ondoka hapa ushuke mpaka nyumba ya mfinyanzi.
huko nitakusikizisha maneno yangu.
Maandiko anasema neno hili ndilo ambalo lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Yaweza kuwa umesikia maneno mengi yamekuvunja moyo.
Yes.
Yaweza kuwa umesikia habari nyingi zimekukatisha tamaa.
Yes.
Leo nimekuletea habari njema mahali hapa. Yasiyowezekana yakawezekane kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Yale uliyoyaona magumu, sasa hivi yanafinyangwa finyangwa yakawe mepesi kwa jina la Yesu.
Yale magumu
Pale ulipoona huwezi kuvuka, ni wewe ulishindwa, lakini kwa Mungu yote yanawezekana.
ndio. Ndio. Yanawezekana.
Hebu inua mikono yako, piga makofi mengi kabisa.
Yes.
Maandiko yanasema ulituma neno lake apate kulitimiza.
Neno lake kulitimiza.
Kumbe pale ambapo umekwama, ninalituma neno lake linalosema mkono wa Bwana si mfupi hata ushinde kukuokoa.
Ndio. Yes. Ndio.
Na mimi leo naona Mungu anakuokoa kwa maadui zako.
Ah, yeah.
Kwenye yale madeni anakuokoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye mikosi unaokolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Zile ndoa zenye matatizo leo zinapona kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Piga na makofi mengi tena, vigelegele vingi.
Amen.
Neno hili ndio lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana likisema,
Yes. Amen. Ndio. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi.
ondoka uende mpaka nyumba ya mfinyanzi.
Yes.
Nami nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi.
Na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine.
Tazama. Ndio. Ndio. Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ibada ya leo, yale magumu yaliyoshindikana kwenye maisha yangu sasa hivi yafinyange upya.
E Bwana Yesu, ibada ya leo, yale magumu yaliyoshindikana kwenye maisha yangu sasa hivi yafinyange upya.
Kila shida iliyokuwa ngumu sasa hivi ifinyange upya.
Kila shida iliyokuwa ngumu sasa hivi ifinyange upya.
E Bwana Yesu, yale magumu kwa jina la Yesu nayafinyanga upya na yanakuwa mazuri kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, yale magumu kwa jina la Yesu nayafinyanga upya na yanakuwa mazuri kwa jina la Yesu.
Piga makofi ya juu tena, inua mikono yako juu.
Amen. Yes.
Yeremia alipoenda kwenye nyumba ya mfinyanzi alikutana tukio la ajabu pale.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wakati Yeremia amefika pale, alimkuta mfinyanzi anafinyanga vyungu.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati yule mfinyanzi anafinyanga vyungu, anafinyanga vyungu namna hii, ghafla Yeremia anapoangalia, ehe, kinatoka bakuli ama nini?
Yes. Yes.
Ghafla kile chombo kilianguka kikaharibika.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Pale wakati Yeremia anamwangalia nani mfinyanzi namna hii, ghafla chombo kilianguka mkononi mwake kikavunjika.
Amen. Amen. Yes.
Na kilipovunjika Yeremia akasema, ehe, nataka niangalie hasara aliyokula.
Amen.
Lakini ghafla akashangaa yule mfinyanzi wala hata ashtuki, akachukua tena ule udongo akafinyanga chombo kingine.
Yes. Ndio. Ndio. Kingine.
Nataka nitoe neno la kinabii hapa.
Ndio.
Ile biashara yako iliyokufa muda mrefu leo naifinyanga upya kwa jina la Yesu, iende ilete faida sasa hivi.
Ndio. Ndio. Amen.
Yale maisha yaliyopotea nayafinyanga upya kwa jina la Yesu.
Hey. Yes.
Ile furaha iliyoondoka inafinyanga upya kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Hebu piga na makofi mengi kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema ameni. Sema tena ameni.
Amen.
Lipo jambo linatokea hapa leo.
Amen.
Kuna mtu akiondoka hapa, shida zake zimeishia hapa kwa jina.
Yes. Amen. Yes.
Lipo jambo hapa.
Ndio.
Kuna mahali kila siku unakataliwa, lakini leo nenda kapenye kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kuna upako wa mpenyo unapita hapa.
Ndio.
Nitakupaka mafuta maalum.
Yes.
Yale mafuta ukiondoka nayo hapa, hakuna tena kukaa gizani.
Amen.
Nenda ukae nuruni kwa jina la Yesu.
Yes.
Ukisoma Isaya 61 anasema, Roho Bwana Mungu yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema.
Amen. Habari njema. Njema. Yes.
Pokea habari njema kuinuka kwa jina la Yesu.
Amen.